And this is Worker's Prayer.
Good morning to you and welcome to our episode of Worker's Prayer. You can be absolutely sure that you are blessed
Kuwa na uhakika kabisa kwamba umebarikiwa,
because you are starting your day in the right foot.
kwa sababu unaanza siku yako kwa mguu sahihi,
You are starting with God.
unaanza na Mungu.
And I want to talk to you that you are in a situation whereby
Na nataka kuongea na wewe ambapo katika hali ambayo umekuwa ukitafuta, umekuwa ukiangalia, ukitafuta kazi, ukitafuta cheo, kuongezewa mshahara,
you have been searching, you have been looking, searching for a job, searching for a promotion, salary increment, searching for the right business to start,
kutafuta biashara iliyo sahihi kuanzisha
searching for a better income.
ili kupata kipato kilichokuwa sahihi.
Let me tell you, your search is over right now.
Ngoja nikwambie, kutafuta kwako kumefikia mwisho sasa.
Yes, your search is over.
Kutafuta kwako kumefikia mwisho.
How, Pastor?
Kivipi mchungaji?
Listen to what God says.
Sikiza kile ambacho Mungu anakisema
Here in the book of Isaiah 45,
hapa kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3.
verse number 3, God is saying like this: I will give you the treasures of darkness
Mungu anasema kama hivi: nami nitakupa hazina za gizani
and hidden riches of secret places,
na mali zilizofichwa mahali pa siri,
that you may know that I am the Lord your God.
upate kujua ya kwa mimi ni Bwana.
Pay attention to me, please.
Sikiza kwa makini hapa.
God is saying, if you come to him
Mungu anasema kama wewe ukija kwake yeye
and you allow him
na ukamruhusu yeye
to work together with you,
afanye kazi pamoja na wewe,
your search is over,
uko kutafuta kwako kunafika mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe
because himself, he will take you to where those riches are hidden.
atakupeleka pale palipo na hizo mali zilizofichwa.
That's why you have to come to the service of Monday,
Ndio maana kupasaje kwenye ibada ya Jumatatu,
for you to come and work together with God.
ili uje fanya kazi pamoja na Mungu.
How long have you been searching?
Kwa muda gani umekuwa ukitafuta?
How long have you been looking?
Kwa muda gani umekuwa ukiangalia huku na huko?
The service of Monday is God holding your hands
Ibada ya Jumatatu ni Mungu anashika mkono wako
and going together with you
na anaenda pamoja na wewe na anakwambia
and say to you, your search is over.
kwamba kutafuta kwako kumefika mwisho.
Here it is.
Hii hapa baraka yako, hii hapa kazi yako, hii hapa, chukua.
Here is your blessing. Here is your job. Take it. Isn't this what you want?
Je, hiki sicho unachokihitaji?
This is what you want.
Hiki ndicho unachokihitaji.
That's why we want you to come to the service today.
Ndio tunataka wewe ufike kwenye ibada zetu leo, kwenye mmoja ibada zetu leo, kwenye tawi lolote la kwetu.
In one of our services, any of our branch. So all of us, we are there waiting for you. Let us take a break right now
Tuchukue huu muda wa mapumziko kidogo,
so that you can see very well the addresses.
ili upate kuona vizuri kabisa tunapopatikana.
We are going to be right back.
Tutarudi.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, I pray for the workers, my Lord, of Tanzania, and not only here in Tanzania, because perhaps there are those who are watching us from other side of the world, my Lord, wherever they are, bless their day also, and let their day be success. Whatever that was supposed to go wrong, my Lord, clean the ways of your people And let their way be straight. Let their way be the way that leads to success. Consecrate this water when we drink it together, my Lord. Let our faith be strengthened. Let our faith be empowered for us to trust, for us to believe that indeed the solution we have found from you. In the name of the Lord Jesus Christ, I bless all the workers, all the business people, all the students, even the housewives, even those who have no job or anything to do. Let this day, my Lord, be a day of blessing for them. In Jesus Christ's name, say amen. And you may drink your water right now.
And this is Workers' Prayer.